Jamani jitu, jitu, jitu la ajabu. Jamani jitu, jitu linaua watu. Oh.
Unajua yule mlinzi wako Ensamu sio kumwamini, kwa sababu sisi tunamwamini katika mambo yetu, tunamshirikisha, ila yeye anachukua nafasi hiyo hiyo kwenda kumpa taarifa yule kiongozi wako mkuu.
Unamaanisha nini?
Nakwambia hivyo kwa sababu baada ya kujua ana utofauti ndani ya nafsi yake, nilimtega. Nilichukua maua feki na kwenda kuyaficha katika mazingira fulani hivi, na hapo nikagundua ananifuatilia, nikajificha. Nikamkuta nafukua pale sehemu nilipoficha maua na akayabeba, ila amefeli, yale sio maua yenyewe original, kaondoka nayo. Hapo ndo niligundua ana roho hii, ana usaliti ndani yake.
Ule mzigo nimeupata.
Na umeuweka wapi?
Nimeweka kule kwenye ngome yako.
Kazi nzuri sana kijana wangu. Nakupongeza sana. Sasa jiandae kurudi duniani.
Nitashukuru sana.
Sawa, unaweza ukaenda. Sasa kazi yangu imekamilika. Huu ni muda sahihi sana wa kurudi duniani. Na endapo nikifika huko duniani, mambo mazuri sana yatakuwepo. Na hivi kuna sababu gani ya kuondoka na watu wote hawa? Kwa nini nisichukue tu ule mzigo nikaondoka mimi mwenyewe? Itakuwa vizuri sana. Hakuna sababu yoyote ya kuondoka na watu.
Hiyo nalifahamu. Lakini yule ni utoto tu ambao unamsumbua. Pia anatishwa na yule kiongozi. Na ndio maana yote anayafanya. Ila kwa hili iliyotokea, inapaswa tuwe naye karibu sana. Mimi nadhani yule anatumikishwa tu. Afu sidhani kama atakuwa na msaada wowote baadaye.
Kweli Swaiba, inabidi tuwe makini. Pia kuna kauli ambayo mimi naikumbuka hapo mwanzo uliwahi kuniambia.
Kauli gani?
Nisimwamini kila mtu. Na mimi narudi kwako. Kumbuka hilo, usimwamini kila mtu. Yaani kwenye swala hili tusimwamini kila mtu.
Sawa. Lakini kwa yule inapaswa tumwamini.
Swaiba, kunja miguu, shuka fupi.
Kunja miguu, shuka fupi. Unamaanisha nini?
Utanielewa safari yetu pale itakapoanza.
Sawa. Ila kwa hili inatupaswa tuondoke haraka sana, maana tunawindwa.
Let's go. Tuondoke.
Sasa sikilize mwanangu.
Ndio baba.
Nimekuita hapa kuna jambo nataka nije kukuambia. Kuhusu swala la dada yako. Swala la dada yako limenikalia vibaya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimekuita hapa tuje tupambane, tulipange hili swala jinsi gani ya kumwokoa dada yako. Sio, unanielewa? Kwa sababu kule nilikokwenda zoezi langu maana yake sijafanikiwa.
Baba, mimi unanichanganya. Yaani mwanzo ulivyoniita umeniambia dada yangu ulimuona afu hujarudi naye nyumbani. Na sasa hivi unaniambia dada yangu umenifuatilia mpaka sasa hivi umeshindwa. Imekuwaje kuwaje mpaka wewe unashindwa?
Yaani inamaanisha dada yako ameshikiliwa na mtu mmoja mbaya sana kwa nguvu za kishirikina.
Samahani kakaangu, kwa majina yangu naitwa Aisha, sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Alhaji.
Mimi ni mgeni katika hiki kijiji.
Ila kuna ndugu yangu namtafuta. Sina mawasiliano ya kuwasiliana naye. Nimepewa ramani, yupo katika hiki kijiji.
Karibu sana.
Asante.
Kwa kuwa mimi ni mwenyeji na ni mtu maarufu katika hiki kijiji, niseme umefika. Ila nilikuwa nakuomba twende kwanza nyumbani, alafu tutajua jinsi gani ya kumpata mwenyeji wako.
Asante, nitashukuru sana.
Yaani sasa hivi ninakuelewa babangu. Kwa hiyo baba, inabidi tufanyeje ili tumpate dada?
Sasa ninachotaka mimi, nimekuita hapa tupambane kati ya wewe na mimi, tumuokoe dada yako. Ikiwezekana wewe pita kusini mashariki, mimi nipite magharibi kaskazini, ili tumuokoe nani? Dada yako. Sijui unanielewa bwana?
Basi mimi nakuahidi tu babangu, sitaacha kumtafuta dada kwa vyovyote vile. Mimi nakuahidi lazima nitamtafuta dada yangu.
Ili swala manake sio la mchezo. Lazima ulipambanie kabisa ili swala, ili mradi tusije kufeli.
Sawa baba.
Bila hivyo tutampoteza dada yako.
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa baba.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Kuna binti namuulizia, mnene, mfupi, mweusi.
Wanene wako wengi na weusi wako wengi. Mnene gani unamuulizia wewe?
Hata nikikutajia jina lake huwezi kumjua, ila ni mnene mweusi. Je, umemuona?
Sasa mimi hapo nitajuaje?
Yoyote utakayemuona yuko tofauti na yule unayemjua wewe. Ndio mlengo wangu mimi. Na kwiza kunsola na jibu nitalifuata kwako.
Uolama yao pabire kinyachu kocha aliki mpoto aliki nasa nasa alikoya gondo.
Yeah!
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma.
Inavyoonekana haujabadilika bado. Hivi utabadilika lini wewe? Ina maana ile misamani ilikuwa ni ya kinafiki, si ndio hivyo? Lini utakuwa wewe ndugu yangu?
Usitaki kuniambia kwamba unaridhishwa na hii tabia ya mgeni.
Huyu mgeni yeye kafanya nini mpaka kiasi kwamba wewe unamchukia? Kafanya nini huyu? Mbona mhukumu mtoto wa watu? Kuwa na roho ya kibinadamu basi.
Oh. Itakuwa mnashirikiana sana. Na nyinyi ndio mlisababisha kifo cha mkuu, si ndio?
Ati?
Sasa nisikilize kwa makini. Nalifanyia uchunguzi. Na endapo nikigundua
Unajifanya ni mjanja sana. Sasa tutaona mimi naye nani mjanja zaidi.
Sasa nimeelewa kwa nini umeniambia tuondoke haraka sana. Yule kiongozi wako ananihusisha mimi nimehusika katika kifo cha kiongozi wenu.
Nilijua hiyo. Kwa sababu yule ana roho binafsi sana.
Oa, yule anaonekana ana roho mbaya sana katika nafsi yake. Alafu sijui anataka madaraka au vipi, maana simuelewi. Anaonekana ana roho tofauti sana na wengine. Unajua ananichukia. Hapo alipo ananitafuta popote pale mimi nilipo. Sasa mimi naona safari imeiva. Haina haja ya kuchelewa kuendelea kukaa katika eneo hili.
Kwa kweli. Inapaswa tuondoke.
Sawa, haina haja ya kuchelewa. Hebu jiandae tuondoke.
Mimi hapa cha kwenda kujiandaa ni nini?
Swaiba, vaa hata kofia. Let's go.
Imemtulia.
Umependeza.
Vipi? Mbona umenileta huku?
Nisikilize nikwambie. Nimekutoa nje ya himaya kwa sababu kuna jambo nahitaji nikwambie. Nadhani unajua kama kakako ni mbaya na nilishakwambia mara kadhaa.
Ndiyo najua.
Sasa tunahitajika tuondoke duniani. Na ndio maana nikakufuata wewe hapa, nahitaji tuondoke.
Tuondoke duniani? Na vipi kuhusu ndugu zangu?
Hilo ndo nililolikataa mimi. Kwa nini unajali sana kuhusu wao? Wao watakuja kwa wakati mwingine.
Hivi kaka, vipi kuhusu dada na wale wengine? Itakuwaje kwa upande wao?
Kwa sasa sina muda wa kupoteza. Ninachokiwaza mimi kurudi tu duniani. Sasa nisikilize kwa makini. Naomba uende huko ukawaangalie. Mtu yeyote utakayemuona uje naye hapa ili tuondoke nao. Na kama hujafanikiwa kumuona mtu yeyote, fanya urudi kwa haraka ili tuondoke.
Sawa kaka.
Inapaswa sasa hivi tuondoke.
Sawa, nimekuelewa. Na hii nani kakupa? Mbona umependeza?
Oh, yule rafiki yangu yule ndio amenipatia hii.
Sawa.
Lakini tukifika huko tutaenda kufurahi sana.
Sawa, nimekuelewa.
Tunaweza tukaenda.
Vipi dada yangu, umeshafikiria ama kupata ramani ya sehemu husika ama mtu uliyekusudia kukutana naye?
Hapana. Tangu nipate ajali na ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Naweza kupoteza kumbukumbu wiki nzima. Kuona kwamba tu kakaangu nivumilie.
Pole sana. Mimi nimekubali kukaa na wewe kwa kipindi chote mpaka nihakikishe kumbukumbu zako zinarudi na unakutana na mtu ambaye umekusudia kuja kukutana naye.
Mjomba, mimi nimekuita hapa. Uhitaji wangu kuna maneno nataka nikwambie. Tena kaa vizuri. Kichwa chako weka vizuri barabara unisikilize. Mimi nakuheshimu vikubwa, tena kwa heshima kubwa kubwa kubwa, kwa sababu wewe ni mtoto wa dada yangu Nyamsati. Dada yangu ule baba moja mama moja na mimi, Biti Hali Nyamsati yule. Mama Nasolo Safina ndo dada yangu mimi. Sasa wewe mtoto wa dada yangu, isiwe sababu unanisemea semea maneno ovyo. Tena hichi ulichokifanya kiwe mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. Kama ulivyoacha ziwa la mama yako kunyonya, na ili usirudie. Na kuheshimu. Wewe huwezi ukakaa unanizungumzia mimi, unanichafua chafua na watoto wenzako wananiongelea vitu vibaya, mimi sitajwi. Ukinitaja tu nimefika. Sasa unapata heshima na kivulichi kwa sababu mtoto wa dada yangu Safina Biti Ali Nyamsati.
Nitashukuru sana. Inaonekana yeye kaka ni mtu mzuri.
Kwa vile Mwenyezi Mungu alivyotuumba, wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi kukubagua wala kukutesa wala kukunyanyasa. Jisikie huru, kuwa na amani. Hapa ni kwako.
Asante.
Na kuhusu chakula, chakula cha aina yoyote utakachokuwa umekihitaji, basi utasema na kitafika kwa wakati, utapika, utakula ili ufurahi.
Sawa.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha niloitegemea?
Umenielewa? Sasa isije kwamba wewe unanichafua chafua, iwe mwanzo na mwisho. Na mimi unanijua. Nikileta shetani wangu pangalala hapa hautoki wala usogei. Sina huruma, nageuza hii sura inakuwa nyingine. Unapata heshima hii kwa sababu hiyo hiyo tu. Sasa nisikilize vizuri. Sihitaji swala lilijirudie mwanzo na mwisho. Umenielewa?
Nimekuelewa mjomba, na nakuahidi sitorudia tena.
Sawa sawa. Hilo ndo ninalotaka kusikia na kusisitiza na kuonya. Sitaki lijirudie. Likijirudia hata kwa upanga wa Selemani bin Daudi utakuisha. Unaweza kwenda.
Huyu mzee asotajua, ukimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee
Watoto wa siku hizi yani hawaogopi kitu chochote. Hapana, siwezi kukubali kabisa. Wanasema mtoto uleavyo ndo akuavyo. Huyu atanidonyoa kichwani. Sasa siwezi kuamua kuachia namna hii.
jamani, jitu jitu linaua watu, jitu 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 jitu.
Samani dada.
Bila samani.
Wewe ni mgeni ndani ya kijiji?
Mimi mgeni.
Tangu nilivyokuona kule tu, ensa mwa kijiji, moyo wangu ulipagawa sana. Kifupi, nahitaji kuwa na wewe mji nzima.
Mkuu, nimekuita kuna jambo. Yule binti yako ulionikabidhi, nilivyofika naye nyumbani nilimtuma kazi kufuatilia kitabu, lakini toka alivyotoka hajarudi tena mpaka sasa. Kwa hiyo nimekuja kukuuliza amerudi huku?
Unanitania? Mimi nilifikiri labda unakuja na kitabu pamoja na binti yangu. Tena unakuja kuniambia kama binti yangu amepotea. Sitaki utani na wala sitokuelewa. Ninachokuomba, mimi nataka kitabu pamoja na binti yangu. Kinyume cha hapo nitafanya ninavyoweza mimi. Umenielewa?
Samahani dada, nimekusalimia. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Nimetosheka.
Zote si salamu tu. Kwani mimi hapa nifanye nini? Da. Nishankosa yule. Hivi leo nikimpata yule, ila nitampata siku nyingine tu.
Ensam nimemkosa kirahisi rahisi tu, ila ataingia ndani ya 18 atanshona.
Hapana mkuu, yule binti yako amenizidi nguvu. Kwa hiyo alivyotoka ametoka mazima, sijamuona tena. Na ndio maana nimekuja kwako, nilifikiri labda amesharudi huku.
Naona hapo unazidi kunipanda kichwani. Ninachotaka ni kitabu pamoja na binti yangu. Ukileta masiala nitakumaliza. Unanielewa? Toka! Binadamu sio watu wa kuamini na asilimia kwa mia. Binadamu ni watu wabaya sana. Akileta masiala nitaanza na yeye.
Waliamini ushirikina wakafanya mambo sonamana. Waliamini ushirikina wakafanya mambo yenye rana.
Kumbe huku duniani ni kuzuri hivi. Binadamu ni wakarimu sana. Kwa nini mama anawachukia binadamu? Hali ya kuwa binadamu ni wakarimu sana. Nimekaa kwa muda mchache tu, nimependezwa na mazingira ya binadamu. Nitaenda kumshawishi mama ili nibaki huku duniani. Pia nitamshawishi aliyenipokea ili niweze kukaa kwa urahisi huku duniani, na mambo yangu nitafanya kwa urahisi sana huku duniani. Ingawa mama akikataa, nitafanya njia zangu mbadala ili nirudi duniani. Nimepapenda sana.
Mimi naitwa Msati Chamtungi. Ni lazima nikusaidie. Hapa utakuwa sehemu salama.
Sayo. Tatulu, wewe ndio ulikuwa unamtafuta. Nashukuru sana kwa kunifadhia. Mzee, unaonekana ni mtu mstaarabu sana. Unafaa kuwa kijakazi wangu. Sasa naondoka naye.
Jitu!
Dada yangu, ni wiki sasa imefika hii. Ina maana bado hujapata kumbukumbu yoyote kuhusiana na ndugu zako? Samahani dada yangu, hivi umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Sasa katika hiki kipindi ambacho wewe una focus kuwatafuta ndugu zako, kwa nini mimi usingenipa hii nafasi na mimi hapa hapa nitumie nafasi hii kuandaa taratibu za posa ili nifanikiwe kukuoa wewe?
Kweli mimi nilikuwa naona ni jambo jema, kwa kuwa unaona mimi mwenyewe sina ndugu, ndugu yangu imekuwa ni wewe hapo.
Mfate. Usiwe na tabu. Tulia.
Huyu ni mwanangu mimi, lazima nitakusaidia.
Sina kumbukumbu yoyote kuhusu ndugu yangu niliyemfuata hapa, ila wewe ndio umenipokea kama ndugu yangu. Nitashukuru sana kama ukiamua hivyo.
Nashukuru kwa kunikubalia ombi langu, maana mimi mwenyewe niko single, niko muhuni tu. Nilikuwa naishi na ndugu yangu, hivyo ndugu yangu amesafiri, na natumai hakirudi nikimwelekeza hili jambo hawezi kunipinga, kwa sababu naye ni mtu wa itikadi kama za kwangu.
Sawa, hakuna shida.
Nashukuru.
Mama, nimekuja hapa kwa sababu ni mazungumzo na wewe.
Siwezi nikazungumza na wewe. Umekuja uko tofauti na ulivyoondoka. Sasa hapo tunaweza tukazungumza.
Mama, nimekuja kukwambia ile kazi ulionituma imenishinda. Kwa sababu kule binadamu ni wakarimu sana. Nimepokelewa kiukarimu na naishi vizuri. Na yule mzee uliyenituma ni mtu mbaya sana. Kiufupi tu kazi uliyonituma mama imenishinda.
Haiwezi kukushinda kazi. Na binadamu sio wakarimu hata siku moja. Mimi nilikuwa huko kwenye ulimwengu wa binadamu, lakini nilishindwa kutokana na mabaya yao walionifanyia. Ndio maana nikakutuma wewe na kumtafuta mtu akanisaidia akalipize kisasi. Leo unasema wewe umeshindwa. Unashindwaje?
Mama, mimi kazi imenishinda. Kama unaweza tafuta mtu mwingine akafanya hiyo kazi. Ila kiufupi mimi kazi imenishinda.
Na kama kazi imekishinda, basi utarudi hapa nyumbani.
Na mimi swala la kurudi hapa haitowezekana. Mimi nahisi nitaenda kuishi huko huko. Maisha ya huku tena mimi basi.
Huwezi ukaondoka.
Naondoka.
Yaani mwanangu, unaondoka, unaniacha mimi hapa peke yangu. Umeshindwa kazi niliyokutuma wewe kuhangaika na ulimwengu wa dunia. Yaani binadamu ni wabaya sana, lakini naahidi popote uendapo na popote ulipo nitakutafuta muda wote na nitakuona na nitakukuta, tutarudisha nyumbani. Siwezi nikakuacha ukipotea mwanangu.
Vipi kaka?
Nashinda kuelewa. Hem, jaribuni na nyinyi bahati yenu.
Hii inawezekanaje?
Maana hata wenzetu walitoroka, waliondoka nayo maua. Iweje sisi tushindwe?
Hata mimi maswali najiuliza na majibu sipati. Tondokeni, tutarudi kwa wakati mwingine.
Nimekuleta hapa duniani, kazi yangu ni moja, kwenda kunisikia mwanangu popote pale alipo, unitafutie na uniletee hapa kwenye himaya yangu.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaenda.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilotegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina.
Jitu! Tuliho sana Jitu. Na atogwa sana wanigwa. Nalikulomba sana. Uyu nindegeleka kila chene chone nalikuwila.
Sijaja hapa kupiga kelele na wewe, bali nimekuja tuondoke nyumbani.
Nishawaambia sitaki kabisa kurudi huko. Mimi nishafika hapa duniani. Na enjoy, na relax. Kwa hata mama kabisa aliyekutuma anajua kabisa mimi sitaki kurudi huko. Hebu angalia mandhari yalivyokuwa mazuri, vyakula vizuri. Niangalie mimi ninavyopendeza. Jiangalie nguo ulizovaa. Yaani bora tu ungebaki hapa duniani. Tukaa wote pamoja tukashirikiana kwa pamoja, kuliko huko maisha ya kukaa tunabana bana.
Sikuelewi chochote na bado hujanishawishi. Mimi nilichokifuata hapa, mguu wako mguu wangu, tuondoke kwetu.
Karibu sana. Nalikulomba wingilo mkaya.
Nishaambia sitaki kabisa kurudi. Kwani mnataka nini kwangu? Na kuomba rudi nyumbani kawaambie sitaki tena kurudi.
Usinichanganye.
We! Usitaki kufanya chochote, kwa maana nitakuumiza ama nitakuteka na utabaki hapa duniani.
Sana na niliogopa kumzuru kwa sababu ni mwanao wewe mkuu.
Mimi nimekuamini wewe kwa sababu ni mtu mkubwa, sio mdogo. Kwangu mimi wewe ni mtu mkubwa sana, ndio maana nikakutuma kumfuata mwanangu. Vyovyote ninavyoweza, kama ni kumjeruhi, kama ni kufanyeje, na kuomba kaniregeshe mwanangu, mrudishe hapa kwenye himaya yangu. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Unaweza ukaenda.
Oa Swaiba, huwezi amini tulichokutana nacho huko. Kwa macho yangu mawili nimemuona kiongozi wenu akiwa mtaani. Oa, anazurura kama mwendawazimu, na yule anavyoonekana anatafuta watu ambao yeye anawafahamu. Kwa hiyo inahitajika tuwe makini sana.
Unamaanisha kaka yani?
Of course.
Kijoka, unataka kuniambia Zafa amefika huko?
Haki ya Mungu na mtume tena. Tena tumuona kwa macho yetu mawili. Ndio yeye. Na kama unavyojua sijawahi kuongopa.
Na tena anaonekana na hasira sana. Kama angebahatika kutuona pale katika lile eneo, oa, angetukamata na angetufinyanga finyanga. Anaonekana na hasira sana ndani ya nyongo yake. Ndugu yangu, kuwa makini sana. Haihitajiki kutoka mundani bila taarifa yoyote.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi nimekuelewa sana hapo ndugu yangu. Tifa, inahitajika kutembea kwa umakini sana.
Sawa.
Tusizuruzure huko.
Swaiba, wewe ni mwanaume. Basi zingatia hiki ambacho mimi nimekuelekeza.
Na wasiwasi na mgeni wako, maana muda wowote anazurura, anafika hadi sehemu anayojua mwenyeji, afu akiwa peke yake.
Wewe unasema kweli?
Ni kweli, anafika hadi kwa kina Kilimambishi, nimemuona jana kwa macho yangu mawili. Na inavyoonyesha kama yule mtu ambaye anaichunguza kitu au anapeleleza kitu.
Sawa, itabidi nimchunguze ili asije akaniharibia kijiji changu.
Basi sawa, inabidi uifanyie kazi.
Sawa, itabidi nimpeleleze kwa umakini, nijue amefuata nini katika kijiji chetu.
Basi sawa, nifanyie kazi.
Sawa, ondoa shaka katika hilo. Nimefika kwa kiongozi.
Kuwa makini sana. Kama kibahatika kupajua hapa katika hii nyumba, basi kwa kibanda kitakuwa halali yake. Atakibeba na watu tukiwa humo humo ndani, maana na uchungu sana.
Basi inabidi tuhamie kijiji kingine.
Punguza pressure. Tuachie sisi wanaume. Ili jambo utajua tunalikava vipi. Swaiba, sasa ndo umevaaje?
Si nimevaa kama mlivyovaa nyinyi.
Sisi hatuvai hivyo. Ona t-shirt mbona umegeuza? Alafu pia viatu hatuvai hivyo. Hiki huku cha kulia na hiki huko cha kushoto. Sawa, nakuomba ingia ndani kabadilishe na t-shirt. Yaani huku ukae huku na huku ukae huku. Hivyo ndo tunavaa.
Umefikia wapi?
Nimehangaika, binti yako sijamuona. Kila nilivyozunguka bado sijamuona binti yako. Kwa hiyo naomba nipe muda tena ili niweze kuhangaika, nitakapompata nitamleta.
Mimi nashindwa kuja huku duniani kwa sababu mambo yenu nyinyi binadamu ni magumu sana na ni mazito. Ndio maana mimi nashindwa kuja huku. Ila unavyonitafuta niwe nakuja, nitakuwa nafika kila wakati kwa ajili yako. Na ninachohitaji kitabu na mwanangu. Mpaka hivi sasa sikuelewi unachotaka kunifanyia mimi. Ila sasa ninachokwambia, kama unanitafuta utanipata, na nisipopata mwanangu na kitabu nitakupoteza.
Nimekuelewa, nitafanya juhudi, nitakapopata nitamleta mkuu. Usiwe na shida kwa hilo.
Unaenda wapi? Sina kuuliza wewe unaenda wapi?
Mi nilikuwa naenda kwa babangu.
Sasa huku ndio kwa babako. Hebu nisikilize. Huku unakokwenda ndio kubaya zaidi. Kwa yule yule ambao ulikotoka ndio unakokwenda. Kwa nini unaondoka nyumbani kwangu?
Maana wewe sikuamini hata kidogo. Najua wewe na yule wote wale wale.
Lazima nimeingiwa na wasiwasi. Binti yangu sijamuona, kitabu sijakipata. Leo unaniambia nisiwe na wasiwasi? Hapana. Nahitaji binti yangu pamoja na kitabu. Na nisipokipata, dunia utaiona ya uchungu. Na nitakuwa nakuja kila wakati kwa sababu yako. Na nitakachokufanyia hutokisahau maishani mwako. Na nakupa siku hii moja. Nataka kitabu na binti yangu. Umenielewa?
Nimekuelewa, nitafanya juhudi. Atapatikana, nitamleta. Haina shida kwa hilo. Haya ndio matatizo ya kidunia. Sasa nisipompata sijui kama itakuwaje. Lakini hapana. Acha niendelee kutafakari, nitampata tu.
Unatakiwa kutofautisha kati ya maji na mafuta. Mimi sio mchawi kama yule, utaenda kufa bure. Sasa nikwambie, utu uzima wangu kuwa busara kwako. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Sasa rudi nyumbani kwangu.
Nyumbani?
Ndio. Twende nyumbani kwangu, ndio usalama wako.
Kwa hiyo nataka kuniambia mpaka sasa hivi dada hayupo nyumbani?
Yaani kama unavyosema ndugu yangu, dada mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Na ile jambo tulimwachia baba, baba kafeli, ameomba msaada kwangu. Ina maana mimi nimekuja kwako unisaidie.
Kwanza mimi niseme pole sana.
Asante sana ndugu yangu.
Kwa sababu dada yako wewe ndio dada yangu mimi. Na mimi nitakusaidia vile ninavyoweza.
Tena nitashukuru kama utanisaidia.
Katika kijiji chetu kuna ustazi yuko kando kabisa ya huu mji. Mimi nafikiri msaada tuanzie hapo kuutafuta.
Basi litakuwa jambo jema ndugu yangu.
Sawa. Nifuate.
Naam. Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui wewe. Alhamdulillah inaendelea vizuri. Naam. Ni kweli nitarejea shekhe wangu, lakini si sasa. Ya nitachelewa kidogo. Sawa, najua kwamba nimekuachia mabalaa, nimekuachia majanga, najua kama kuna majanga, lakini ninachokuomba shekhe wangu, wewe simamia, naendelesha, namaliza kila kitu. Mimi najua kwamba huo mji umechafuka na mji una mabalaa, lakini kwa vile mimi ili jambo sipo peke yangu, nipo na wewe, na ndio maana mimi nimekuamini wewe, nimekuachia hilo jambo. Kwa hiyo wewe liendee hilo jambo limalize. Na nakuomba ikiwezekana pia limalize kabla mimi sijarudi, na kama haujamaliza mpaka mimi narejea, basi inshallah tutakuja kushirikiana. Hamna shida shekhe wangu, mimi nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, wewe simamia hivyo. Najua kwamba nimekuacha kwenye mabalaa, lakini inshallah wewe limalize kama nilivyokuelekeza, kama nilivyokueni, wewe fanya vile vile. Hakuna shida shekhe wangu, hamna tatizo, tupo pamoja na mimi nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu ufanikishe jambo hilo inshallah. Arudi nani kule? Yaani mimi nirudi kule, mji una mabalaa, mji una majanga, mji una kila visa. Mji mtu unasakama, unaandamwa, haijalishi usiku, asubuhi, mchana, jioni, yani we muda wote mtu unasakwa. Hapana, mwache mwenyewe aendelee.
Hodi hapa.
Karibu.
Asante. Asante, habari zako?
Salama za nyumbani.
Salama kwema?
Kwema, shikamoo.
Marahaba kwema.
Kwema.
Baba nimemkuta?
Hapana, hayupo. Ana siku ya tatu hajarudi nyumbani.
Amekwenda wapi?
Sijajua ipo wapi.
Uwaga naendaga wapi?
Nimekufuata.
Mama, umeamua kunifuata hadi huku?
Ndio.
Nishakwambia mama, sitaki tena kurudi huko. Ona ninavyoishi, niangalie wewe mwenyewe. Naishi kwa amani, naishi kwa furaha. Sitaki tena kurudi huko mama. Kwa nini unanilazimisha?
Nimekufuata ili tuondoke nyumbani. Hapa mimi sio kwenye himaya yangu na siwezi kufanya jambo lolote lile.
Hanaga safari za kukaa siku tatu, anaenda tu mara moja na kurudi.
Kwa hiyo hujui wapi alipokwenda?
Sijui, na wasiwasi wangu mkubwa nilijua upo kwako.
Kwangu mimi hajafika. Ndio maana nikaja hapa na mazungumzo naye muhimu sana.
Hata mimi sijui la kufanya.
Basi wacha mimi niende, nitakuja siku nyingine.
Haya, karibu.
Haya, kwa heri bwana. Haya, asante.
Tuondoke nyumbani.
Mama, nishakwambia sitaki kunifuatilia. Kwa nini hutaki kunielewa? Mimi nishakwambia huko sirudi tena.
Utarudi nyumbani. Nakupa siku hii moja. Nikifika mimi nyumbani na wewe nikuone ushafika nyumbani. Na usiporudi nitakufuata kwa mabavu na nitakuchukua mpaka nyumbani. Na utarudi utake usitake.
Nishakwambia mimi.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi?
Niambie ukweli, wewe ni nani?
Kama nilivyokuambia mwanzo, hakuna utofauti wowote.
Na kama wewe ni mgeni, kwa nini unazurura zurura ovyo kama vile ni mtu ambaye unatafuta kitu?
Kuhusu kuzurura, kama unavyojua mimi nimetoka msituni na kulikuwa hakuna mazingira kama haya. Kwa hiyo haya mazingira ya huku kinasababisha mimi nizurure, maana kila nikipiga hatua na kila kitu kingine cha tofauti, na ndio maana inasababisha mimi nizurure mtaani wote. Kama hiyo ni sababu, naomba unisamehe na sitorudia tena kuzurura.
Samahani kidogo.
Bila samahani.
Kuna jambo nataka unisaidie.
Kitu gani?
Pale nyumbani mpango ana muda kidogo simuoni. Nimemtafuta sana, sijajua wapi alipo.
Labda nikwambie kitu tu. Mimi nina siku kama mbili tatu hivi sipo katika mji, ndo kwanza ninarudi. Unajua ukiniuliza masuala ya mimi unanichanganya, sielewi chochote.
Samahani kama nitakusumbua, manake nimekuuliza sio kwa ubaya. Najua kabisa wewe upo karibu sana na mpwangu wenu. Kwa hiyo nikaona nilivyokuona tu leo hii, huenda utakuwa unatambua safari zake anazopita pita.
Ni kweli, ila kuwa karibu na msikiti sio ndio kujua dini. Mimi kwenye kipengele hiko mzee mwenzangu hamna chochote ninachokielewa na sijui wapi alipo.
Nikigundua kama unanidanganya, nitakuchukulia hatua kali za kisheria.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Na usisahau kwamba mimi ni mtu mkubwa sana hapa kijijini. Kwa kuwa makini.
Nilifahamu.
Sawa. Chakula kipo tayari.
Ah, tayari. Basi sawa. Ah, vipi wewe umeshakula?
Mimi tayari nimeshakula.
Sawa, mimi sijakuuliza kwa ubaya.
Nimekuuliza kwa wema tu. Na hiki kitu kama kweli unatambua ila unanificha, nikija kugundua, yani nikija kugundua unahusika kwenye jambo hili, utaniona mbaya. Maana hiki kitu kipo kisheria sasa.
Sasa atakuwa ameenda wapi na nyinyi ndugu zake hamjui? Sawa, mimi nimekuelewa. Acha niende na harakati zangu, kama nikibahatika kukutana naye nitamwambia kama ndugu zake mnamtafuta.
Sawa, nimekuelewa. Lakini tambua kabisa leo hii utaniona mpole na mnyonge, ila kama kweli yupo kwenye mikono yako utanitambua mimi nani.
Atongile ba Ndobo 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 jitue.
Wewe mzee.
Atongile baba ndobo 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 jitue.
Umebaki kama mwali, hauwezi kufanya chochote, huwezi kunitambia mimi. Na hapo nimekusamehe, ningekugeuza kadi yangu na kuwekea vitu vyangu nikatembea wewe. Unaweza ukaenda.
Huyu mzee asotajwa ukimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee mpaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani, jitu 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 la ajabu. Jamani, jitu jitu linaua watu. Oh.
Shehe ametoka na amekwenda safari ya mbali sana.
Kwa hiyo hatarudi hivi karibuni?
Hawezi kurudi hivi karibuni. Vipi kwani? Kuna tatizo kubwa sana?
Ndiyo, kuna tatizo kubwa. Hususan huyu ndugu yangu ana shida kweli kweli. Na nikaona nimlete hapa kwa ustazi kwa sababu ni sehemu ambayo mimi nakimbilia.
Katika swala la kitabibu au?
Ndiyo, ya kitabibu.
Hakuna shida. Maana alivyoondoka baadhi ya vitu vingi sana ameniachia, haswa katika upande wa matibabu, kuwasaidia watu. Niseme nitamsaidia.
Asante sana. Na tunashukuru kusikia hivyo.
Hakuna tatizo. Ila kabla ya kuwasaidia nilikuwa naomba muende ukakae muda wa siku 3 kisha mrudi hapa. Na mimi nitakuwa nimeshaipata njia ama mwongozo wa kumsaidia ndugu yangu.
Hakuna shida rafiki yangu. Na imani umemsikiliza vizuri ustazi.
Bila shaka.
Kwa hiyo hata kama hujaja na mimi baada ya siku 3, basi wewe peke yako fika ili uweze kupata msaada.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akijali mimi nitarudi hapa.
Inshallah. Basi shehe, asante sana ndugu yangu.
Kila la heri.
Asante.
Karibu sana ndugu yangu. Shehe ameondoka. Ameniacha katika majukumu mazito kabisa. Ila hakuna shida. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitayapambania. Kila kitu kitakuwa sawa.
Baba. Ah, kumbe huyu ndiye anayekupa jeuri eh? Sasa wewe kijana, Naomba niregeshe mwanangu nyumbani. Na usiponiregeshe mwanangu nyumbani, dunia utaiona chungu. Nitakachokufanya dunia nzima tatambua kama mimi nafanya nini. Na wewe naomba rudi nyumbani. Umenielewa? Usiporudi nyumbani nitakufanyeni kitu kibaya, utashangaza ulimwengu. Naomba niregeshe mwanangu nyumbani. Mmenielewa?
Odi. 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 Shikamoo.
Una shida gani?
Nimekuja kumwangalia mdogo wangu amepotea.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilotegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina amani tena, sina amani tena, sina amani tena, sina amani tena. Huyu mzee asota juu kimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee arumbaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani jitu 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 la ajabu, jamani jitu jitu linaua watu.